Tulipoanza kujenga hili bwawa, wakaja SWISSAID wakatusaidia kutujengea mlango, wakatuelewesha jinsi ya kupandisha mabwawa yawe makubwa. Na kipindi kile tulikuwa tunavua samaki wadogo sana. Kwa hiyo wakaja wakatupa mafunzo ya mbolea, tukaanza kutia mbolea. Kwa hiyo samaki sasa hivi wanakuwa vizuri tu.
Mwanzo wakati tunaanza kufuga ilikuwa tunafuga kiuasilia tu ya kawaida bila kutumia chochote kile kwa ajili ya kurutubisha, lakini ilikuwa ni kipato ni kichache, na hali kadhalika bwawa lenyewe ilikuwa lipo katika ubora wa kujiridhisha wa kuweza kutoa matunda stahiki. Lakini baada ya kutukuta wenzetu wa SWISSAID wakaja kutuhamasisha zaidi, basi tumejiongeza kila kitu ambacho kinahitajika katika ubora wa ndani ya bwawa, kama vile kupata samaki wenye uzito mkubwa, na vile kupata samaki wenye kilo nyingi, na vile vile kupata pesa yenye thamani kwa ajili ya mauzo yanayofanana na kipato.
Kama mwaka wa kwanza tulipata tu kilo 100 basi. Mwaka wa pili tukaanza kuongezeka, tukapata kilo 800, mpaka mwaka huu tumpata kilo 1057.
Bwawa ambalo tunalo kwa sasa hivi ni moja ambalo lina uwezo wa eka 4. Kwa hapo nyuma ilikuwa hatuna hesabu ya kukamilika, lakini kwa sasa hivi tumeshajua kusema kwamba tuna uwezekano kabisa wa kuweka vifaranga hata 10,000, 20,000 kwa sababu ya kutaka kupata manufaa zaidi, kwa sababu unapoweka vifaranga 20,000 ina maana unaweza ukatoa zaidi ya tani kadhaa, na hilo eka 4 linaweza kudhibiti uwepo huo. Vifaranga huwa kwa kawaida vinatoka katika mikoko. Mikoko ndio mnazaliwa vifaranga, lakini hali kadhalika kwenye bwawa lenyewe mnazaliwa vifaranga. Kwa hiyo pale unapozaliwa wanayekuwa nje wa bwawa unawachukua unawaweka ndani ya bwawa, wanayekuwa ndani ya bwawa wanaendelea kukua ndani ya bwawa. Lakini ina maana tunajitahidi sana kupanda mikoko kwa ajili ya kuhifadhi kwanza mazingira, na pia vile vile kutaka mazalia yawe kwa wingi ili na sisi tuwapate kwa muda unaostahili. Mimi faida nashukuru nimeipata kwa sababu kwanza napata elimu kwa wakati. Alafu vile vile faida ya kipato na maana nashukuru nimepata panapopetea. Yaani kwa kifupi nimeshapata mashine ya kupulizia ufuta kupitia kwenye SWISSAID. Na hali kadhalika tulipokuja kuvuna tumepata vifaa vinginevyo, na maana ya zuki hayo kama sio kupata pesa ya pamoja.
Kama kule baharini nilikuwa naenda kwa siku enda napita navua, mawenda napata kilo 1 tu, na ile hela nilikuwa nikisharudi kule nanunua tu unga na kula na vijana wangu basi. Lakini sasa hivi tunapata kipato kikubwa tu. Kwa hiyo tukishapata unaipata ile hela pamoja, unafanyia mpango mwingineo ambao uliokawa nao.
Kule baharini kule huwa hakuna asili ya kufuga. Na maana kitu kufuga ni kukiziwia sehemu moja ili ukitoe kwa muda unaostahili kuutoa kwa matakwa yako mwenyewe kwa pale inapofikia. Kwa wavuvi ambao wanavua baharini, ninawashauri kwamba ile ni moja ya maisha, waendelee kuvua, lakini huku wakitafuta mbinu mbadala ya kuweza kuwezesha kwamba ikishafika muda sasa hivi baharini kumetibuka, basi apate kwa kukimbilia, ikiwemo ni kuweka vikundi ambavyo vina uwezekano wa kuchukua kwa muda huo huo pale kinapokuwa kimesha kukuta kile cha kuchukua. Lengo letu baada ya miaka 2 mbele, basi kila mmoja wapo aweze kutoka katika hatua ya chini kwenda hatua ya juu kwa upande wa kipato.